La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia leo tukawa katika Ramadhani ya 27. Ramadhani zimebakia siku mbili kwa tatu. Inshallah tumwombeni Mwenyezi Mungu atusame makosa yetu na atukubalie funga zetu na ibada zetu, na atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wameweza kuudiriki usiku mkubwa sana wa Lailatul Qadr, na atujalie tuwe tumeudiriki kwa kufanya ibada. Inshallah imepokelewa hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, amesema man sama Ramadhana, yoyote yule ambaye atakayefunga mwezi wa Ramadhani, ndio kama sisi ambao tumeendelea kufunga mwezi huu wa Ramadhani leo tukiwa 27, akamaliza zile siku zikafika mpaka 29 au 30, alafu thumma atba'uhu sittatan min Shawwal, sita min Shawwal, ikisha akafatiliza na siku sita za Shawwal, ambao tukiandama mwezi, siku ya kwanza ya Idi utakula, siku ya pili ya Idi ambayo ndio siku zinaanza kuhesabika, min Shawwal kana kasiyami dahr, mtu huyo akifunga siku sita hizo itakuwa ni mfano au kana kwamba amefunga funga za mwaka mzima. Mtume wa sallam anasema maneno hayo, na hadithi hii imepokelewa na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwa mujibu wa mahesabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, na Mtume wa sallam amekuja ametuelezea ya kwamba yoyote mwenye kufanya jema moja basi ulipwa na Mwenyezi Mungu mara 10. Man jaa bil hasana, yoyote mwenye kuja na jema moja falahu bi ashri amsaliha, huyo atakuwa na mfano wa thawabu 10. Kwa hivyo ukipiga hesabu kazipiga za kawaida tu, siku 30 za Ramadhani uliofunga, ukaplus na siku sita, ukajumlisha na siku sita za Shawwal, unapata siku 36. 36 hizi ukazijumlisha mara ukazi times mara 10, unapata 360. Na ndio siku katika mwaka wa Kiislamu kuna 360, kwa sababu miezi ya Kiislamu inamalizika 29 na 30. Kwa hivyo ukipiga unapata 360. Kwa hivyo unajikuta kwamba wewe kila siku umefunga siku 360, kwa kila siku umefunga siku moja, kwa mwaka mzima umefunga siku 360. Ndugu yangu wa Kiislamu, fursa hii iliyokuwa tukufu kabisa, fursa iliyokuwa kubwa kabisa, tukifunga siku hizi, tunafunga siku hizi sita sana kwamba tumefunga mwaka mzima. Na nyuma kama tunakumbuka tumesema yote mwenye kufunga Ramadhani kwa imani na matarajio atasamehewa madhambi yake yote. Uoni kama ndugu yangu wa Kiislamu ni fursa ya kujipatia thawabu nyingi na kujifutilisha madhambi yako ambayo umeyatengeneza au umeyafanya kama wewe mwanadamu. Ndugu yangu wa Kiislamu, fursa hii sikupite, tuifungeni. Ikiwa baada ya Idi tu, baada ya siku ya pili mubashara tuanze, au ikiwa nataka kuchelewesha, zote zinakubalika, lakini hapa inakusudiwa sita min Shawwal, siku sita ndani ya mwezi wa Shawwal, sio siku sita baada tu mubashara ya mwezi wa Ramadhani. Lakini vizuri baada tu ya mwezi wa Ramadhani watu wakafunga siku sita, lakini utaamua mwenyewe. Kama bado vitu vya sikukuu vinakutamanisha, basi endelea kula, lakini vizuri ukajikinai nafsi yako na ukafanya subra, ukafunga siku ya pili yake baada ya Eid al-Fitri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namuomba aniwezeshe mimi pamoja na wewe kuweza kufunga siku sita hizi na tukazipata thawabu za mwaka mzima. Wafaka.
Allahu lima tuhibbu wa tarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها.